Ambayo Mungu ametupa neema ya kuwepo katika ibada hii takatifu. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote kwenye ibada hii asubuhi, mahali popote pale ulipo unapofuatilia ibada hii. Na tunapokwenda kuianza ibada yetu, tunatamani tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu, tumshukuru Mungu na kulitukuza jina lake, kwa maana peke yake ni Mungu anastahili kutukuzwa na kuabudiwa. Basi mahali popote pale ulipo, pate nafasi kwenda mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Mungu ametupa asubuhi ya leo, lakini kwa ajili ya siku njema na ya baraka ambayo Mungu ametupa. Tuna hakika kabisa kwamba tutaifurahia na kuishangilia kwa sababu wema na uaminifu wa Mungu uko pamoja nasi. Pata nafasi, mshukuru Mungu, na tutaendelea na ratiba yetu ya ibada kama jinsi ambavyo Mungu atatupa neema. Basi na tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunalishukuru jina lako na kulihimidi, kwa maana wewe ni Yahweh, Mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu unayeweza. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, nasi Mungu tunalitambua hilo. Na sisi Mungu tunaungana na maserafi na makerubi wazee 24 ambao Bwana wanaanguka mbele zako, wakizitupa taji zao wakisema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya uaminifu wako. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya pendo lako. Sante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema kila wakati na kila majira. Bwana Yesu, asubuhi ya leo tumekusanyika tena chini ya hema yako, tukijua kabisa kwamba Mungu tuna kila sababu ya kukutolea ibada, tuna kila sababu ya kuliinua na kuliimbia jina lako. Wewe ni mwema, mfalme wa falme, Bwana mabwana, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa utukufu. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi njema na ya baraka. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ulinzi ambao Mungu umetukirimia usiku tulipokuwa tumelala. Umetutunza, umetulinda e Bwana. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Maandiko yanatuambia kwamba unatulinda na mabaya yote. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kila aina ya ubaya ambao umeukinga Mungu katikati ya maisha yetu. Inawezekana magonjwa yalikuwa atakayo sehemu ya maisha yetu, lakini Mungu umesimama pamoja nasi, umetukirimia uzima na neema tena e Bwana. Hatimaye Mungu tumeamka tukiwa salama kabisa. Asante Bwana Yesu kwa uzima. Asante Bwana Yesu kwa pumzi ya uhai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya afya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasogea malangoni pako e Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako ni mkubwa sana e Bwana. Nami nalibariki jina lako na kuliinua. Nami nalibariki jina lako na kulitukuza. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Hakuna Bwana mwingine zaidi yako. Utukufu na heshima na adhama na uweza ni vya kwako e Bwana. Pokea sifa Mungu unayestahili kuabudiwa. Pokea sifa Mungu unayestahili kutukuzwa. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tuko malangoni pako e Bwana asubuhi ya leo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninasogea kwenye malango yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninatubu na kuomba rehema e Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu utampa neema ya kuingia kwenye malango haya Bwana. Ninaomba rehema Bwana katika damu ya Yesu. Ninaomba rehema e Bwana katika damu ya Yesu. Ninatubu na kuomba rehema e Bwana hata kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana utampa neema ya kuungana nasi kwa njia ya mtandao Bwana, na wale wote ambao wamekwisha kuungana nasi kwa njia ya mtandao e Bwana. Mungu ninaomba rehema katika damu ya Yesu. Mungu ninaomba rehema katika damu ya Yesu. Wewe ni Bwana Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuhimidi na kubariki Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya fadhili zako. Wewe ni mwema, mfalme wa falme. Wewe ni mwema, Bwana wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya wengi, kwa ajili yangu wewe Bwana, kuondolewa dhambi. Mungu turehemu na kututakasa kwa damu yako, utusafishe Bwana asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote pale ambako Bwana tumeenda kinyume na mapenzi yako, Mungu turehemu. Mungu tutakase kwa damu yako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Ebeneza, wewe ni Bwana Mungu uliye hai. Pokea sifa e Bwana.
Utukufu na uweza katika jina la Yesu, kwa maana unastahili kuabudiwa, kwa maana unastahili kuabudiwa, kwa maana unastahili kupokea sifa za mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Mungu aliye hai, unastahili kutukuzwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ibada hii, asante Bwana kwa ajili ya saa hii, asante Bwana kwa ajili ya majira haya, asante Bwana kwa ajili ya wakati we Bwana umetupa neema na kibali Mungu cha kusimama kwenye malango yako. Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu aliye hai, asante Bwana wa Bwana, asante Mfalme wa falme. Wema na uweza wako vitufunike na kutuatamia katika ibada hii Bwana. Inaiweka wakfu ibada hii Bwana mikononi mwako. Uweza wako Bwana na nguvu zako vitufunike na kutuatamia. Najiweka wakfu Bwana mbele zako kwa ajili ya ibada hii asubuhi, ya kwamba neema na uweza wako viwe pamoja nasi Bwana, viwe pamoja nami Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa fadhili zako na uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ni katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu ninakuomba neema yako iwe pamoja nasi Bwana kwenye ibada hii asubuhi ya leo Bwana, uwepo pamoja nasi mahali hapa, uwepo pamoja na kila mmoja mmoja ambaye ameungana nasi kwa njia ya mtandao, na wote ambao Bwana watafuatilia ibada hii Bwana baadaye kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu Kristo. Kiwango cha upako huo ambao Bwana utakuwa pamoja nasi mahali hapa Bwana, huo upako Bwana Yesu ukawe pamoja na wote ambao wanafuatilia ibada hii Bwana, na wale wote ambao watafuatilia ibada hii Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Roho Mtakatifu utufundisha asubuhi ya leo, utuelekeza asubuhi ya leo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwema Bwana mabwana, wewe ni mwema mfalme wa falme, wewe ni mwema Mungu aliye hai. Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba mwema, asante Mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, asante Elishadai, Mungu unayeweza kufanya mambo yote, Mungu unayeweza kutenda mambo yote. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wema na uwezo wako vitangulie mbele yetu e Bwana asubuhi ya leo, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu e Bwana. Inaomba neema yako iende pamoja nasi, iende pamoja nami. Nifunike Roho Mtakatifu, waachilia Bwana ufunuo wa neno lako asubuhi ya leo e Bwana, ili niweze kunena siri ya Injili ambayo Mungu natamani iseme kwa ujasiri wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana mwaminifu, asante Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Basi ni kukaribishe kwenye ibada hii ya asubuhi, kadiri Mungu alivyotupa neema ya kuingia kwenye ibada hii, na tunapoenda kuanza ibada hii ya asubuhi tutaimba tenzi namba 116, Bwana usehemu yangu, na mara baada ya hapo nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili Heshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, herini kute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu tunapokwenda kwenye tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo, popote mahali ambako upo. Kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 4 na ule mstari wa 35 hadi ule mstari wa 41. Marko Mtakatifu ile sura ya 4 mstari wa 35 hadi ule mstari wa 41. Lakini nitasoma ule mstari wa 38b hadi ule mstari wa 31 hadi ule mstari wa 41. Maandiko yanasema hivi: Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Katika juma hili ambalo Mungu ametupa neema ya kuwepo katika ibada hizi za asubuhi, tunatafakari kwa habari ya je, unamjuaje Yesu wako? Unamjuaje Yesu wako? Unamjuaje Yesu wako? Na tangu siku ya kwanza tumekuwa tukizungumza mambo kadha wa kadha. Tunaweza tusiyarudie mambo yote, lakini jana tulikuwa tunazungumza kwa habari ya jambo la tatu ambayo ni kwambia kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu uliyembeba ndani yako, moja ya jambo ambalo linatengeneza ndani yako, linatengeneza mipaka katika kutegemea msaada wa Mungu. Kile kiwango ambacho umemjua Mungu kinakupa mipaka katika kutegemea msaada wa Mungu. Na jana tulikuwa tunatazama sehemu ya kwanza ya watu ambao walimpa Mungu mipaka katika kutegemea msaada wake. Na walipomtengenezea Mungu mipaka, kuna mambo ambayo yalitokea kwenye maisha yao, na Mungu hakuweza kugusa maisha yao moja kwa moja au kufanya kwa ukubwa kutokana na kiwango cha mipaka ambacho walikuwa wamemwekea.
Tulijaribu kutazama kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani. Walipofika katika jangwa, maandiko yanasema kwamba Mungu alipokuwa amewaambia watume wapelelezi waende wakapeleleze ile nchi ya ahadi, moja kitu ambacho kinakuja kuonekana ni kwamba hawa watu walipoletewa taarifa za nchi ile ya ahadi, maandiko yanasema kwamba katika wapelelezi 12, wapelelezi 10 wakawaletea wana wa Israeli taarifa mbaya za nchi ile ya ahadi, lakini wawili wakaleta taarifa nzuri za nchi ile ya ahadi. Na maandiko yanasema kwamba mkutano ukamlilia Mungu na kumnung'unikia Musa na Mungu. Na hawa watu ikafika wakati wakakusudia ndani ya mioyo yao, wakasema kwamba na tuweke maakida ambao watatangulia mbele yetu ili tuweze kurudi tena katika nchi ya Misri. Na maandiko yanasema kwamba hawa jamaa walipokuwa wanamlilia Mungu, wakamwambia Musa na Mungu akasema kwamba kwa nini Bwana ametuleta katika nchi ili tuje tufe jangwani? Ni heri kama tungelifia jangwani, kwa sababu tunakoendelea katika nchi ambayo tunaiendea, wale watu ni hodari kuliko sisi, wale watu wana nguvu kuliko sisi, na zaidi sana wale watu tukijaribu kuwatazama hatuwezi tukaenda tukapanda kupigana nao, kwa kuwa wao uwezo wao ni mkubwa kuliko wa kwetu. Kwa nini Bwana ametuleta ili watoto wetu na wake zetu wawe mateka? Maandiko yanasema kwamba walipomnung'unikia Mungu kwa maneno haya, Mungu akasema kwamba nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli. Hakika yangu ni kwamba yale yote walioyanena katika masikio yangu ndivyo nitakavyowatendea. Ndani ya miaka 40 mizoga yao itaanguka jangwani. Hakuna mtu atakayeingia na kuurithi ile nchi ya ahadi, kwa sababu maneno aliyoyanena ndiyo hakika yangu ya kwamba ambayo nitawafanyia. Na maandiko yanasema kitabu cha Zaburi kwamba wakamjaribu Bwana jangwani, wakampa mipaka mtakatifu wa Israeli. Moja ya kitu ambacho kilifanya watu washindwe kutegemea msaada wa Mungu katikati ya nchi wanaoiendea ni kushindwa kumjua vizuri Mungu anayomtumikia. Na ndio maana walipolalamika kwa muda mrefu, moja kitu ambacho Mungu akamuuliza Musa, akasema watu hawa hawataniheshimu hata lini? Hawataniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara nyingi katikati yao. Kwa kitendo cha Mungu kufanya ishara katikati ya safari ambayo alikuwa nayo, moja kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta ni hao watu waweze kumjua at least kwa sehemu Mungu wanayemtumikia, au Mungu anayetembea naye, au Mungu ambaye amewaahidi kwenda kuwarithisha nchi ya ahadi. Kwa wale watu hawakuwa shida katikati ya nchi ya Kanani, yale majitu waliyoyaona haikuwa shida, lakini shida ilikuwa kwao katika kumjua Mungu ambaye wanatembea naye kwenda kuingia ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo natamani, jana nilikwambia jambo moja, nikakwambia katika jambo hili nilikwambia jambo moja, nikasema kwamba kadiri unavyozidi kumjua Yesu ndivyo unavyozidi kujua uweza uliopo ndani yake, lakini pia kadhalika kiwango cha mpaka uliomwekea Mungu kinazidi kupungua. Unavyozidi kumjua Yesu uliyembeba ndani yako, ndivyo unavyozidi kujua uweza ulio ndani ya Kristo, lakini kadhalika ile mipaka ambayo umemwekea Kristo inazidi kupungua siku baada ya siku. Nikakwambia moja kitu ambacho Paulo anatuonyesha kwamba alifanikiwa alipomjua sana Kristo, mwisho wa siku anakuja kutupa habari, anasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Ujue kabisa kwamba kuna kiwango ambacho kila alipokuwa anatamani kuona msaada wa Mungu alikuwa anaona msaada wa Mungu. Na kwa nini alikuwa na uwezo wa kuona msaada wa Mungu? Ni kwa sababu alimjua sana Yesu anayemtumikia, alimfahamu sana Mungu ambaye anamtumainia. Na mimi ni maombi yangu kwamba ile tu kwamba umeokoka haitoshi, lakini ombi langu ni kwamba umjue zaidi Yesu ambaye umembeba kwenye moyo wako. Ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu ambaye ana uwezo kiasi gani? Umfahamu zaidi. Na ndio maana mwimba tenzi anasema kwamba nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu zaidi na zaidi na zaidi, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe kuna kiwango ambacho ukiwa unamjua Yesu, kuna kiwango utaweza kuona, utafikiri kwamba kuna baadhi ya mambo machache ambayo Mungu anaweza kuyatenda na kuna baadhi ya mambo Mungu hawezi kuyatenda. Kwa nini? Kadiri unavyozidi kumjua Kristo ndivyo unazidi kuona wokovu katikati ya Kristo Yesu ambaye umemfahamu. Hebu mjue Yesu ambaye umemwamini. Kuokoka tu na kukaa unasema nimeokoka bado haitoshi. Bado inatakiwa umjue Yesu ambaye umemwamini, Yesu ambaye umempokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo nitamani kuambia katika hilo jambo ni kwamba mahali ambapo umemwekea Mungu mipaka, tambua Mungu hatashughulika eneo hilo. Mahali ambako umemwekea Mungu mpaka, ujue kabisa kwamba Mungu hatashughulika na hilo eneo. Na ndio maana moja ya vita kubwa iliyopo ndani ya wanadamu ni vita fikra. Watu wakati mwingine, sio kwamba watu hawataki kuona msaada wa Mungu. Wakati mwingine wanapata msaada wa Mungu, kuna vita kwenye fikra zao. Na hiyo vita iliyopo kwenye fikra inajaribu kuambia kabisa kwamba hili jambo Mungu hawezi. Na ndio maana wameweka makundi makundi. Kuna mambo wanaamini Mungu anaweza kuyafanya na kuna mambo wanaamini Mungu hawezi kuyafanya. Lakini mtumishi wa Mungu, natamani kuambia asubuhi ya leo kwamba eneo ambalo umemwekea Mungu mpaka, moja ya kitu lazima ukifahamu ni kwamba katika eneo hilo Mungu hawezi kujishughulisha nalo. Kwa nini Mungu hawezi kujishughulisha nalo? Kwa sababu nilikwambia kumwekea Mungu mpaka inamaanisha kwamba hauna imani na Mungu katika jambo hilo. Na kwenye kitabu cha Ibrania 11:6 nilikwambia kwamba maandiko yanasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama haiwezekani kumpendeza Mungu, lazima ujue kabisa kwamba mahali ambako umeweka mpaka ni kitendo cha kumwambia Mungu siamini katika jambo hili, kama unaweza ukafanya. Na kama imani haipo katika jambo, ya kitu cha muhimu na cha msingi lazima ujue kabisa kwamba Mungu hawezi kujishughulisha na eneo hilo. La, rehema na huruma za Bwana ziwe upande wako. Rehema na huruma za Bwana ziwe upande wako. Rehema na huruma za Bwana zikiingilia kati, kuna kitu Mungu anaweza akafanya. Lakini kwa jinsi ya kawaida kibinadamu, kwa jinsi ya imani katika Kristo Yesu, unapopoteza imani, umepoteza msaada wako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbusha habari ya baba mmoja kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 9 na ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 29. Marko mtakatifu ile sura ya 9 ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 29. Nitasema mambo machache afu nitasoma mahali mistari michache. Kwenye hii Marko sura ya 9 huu mstari wa 14 hadi wa 29 tunakutana habari ya baba mmoja ambaye maandiko yanasema kwamba alimpeleka mwanae kwa wanafunzi wake waweze kumponya pepo ambaye alikuwa na pepo wa kifafa. Maandiko yanasema kwamba alipompeleka kwa wanafunzi, moja kitu kinachokuja kuonekana ni kwamba maandiko yanasema kwamba wanafunzi wake hawakuweza kumtoa yule pepo. Na maandiko yanasema kwamba Yesu alipokuwa anarudi alikuta mkutano mkubwa wamekusanyika pamoja na wanafunzi wake. Na alipofikiria mkutano, maandiko yanasema kwamba Yesu akauliza swali akasema kwamba mnajadiliana nao nini? Baba mmoja akatokea akasema kwamba nalimleta mwanangu kwa wanafunzi wako waweze kumponya, wasiweze. Nini ambacho maandiko yanajaribu kutuambia? Yesu akawaambia kwamba enyi kizazi kisichoamini, nitachukuliana nanyi hata lini? Akazungumza vitu kadha wa kadha, lakini maandiko yanasema kwamba Yesu akamwambia yule baba, mleteni huku kwangu. Na maandiko yanasema kwamba alipompeleka kwa Yesu, yule pepo alipomwona Yesu akamtia kifafa, akaanguka, akawa akigagaa chini akitokwa na povu. Maandiko yananiambia kwamba Yesu akauliza swali kwa baba, akasema tatizo hili limemwanza tangu lini? Baba akajibu akasema kwamba tangu utoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 21, Marko 9:21, maandiko anasema akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Kitu cha ajabu ambacho Yesu anajibu mstari wa 23, Yesu akamwambia ukiweza, ni alama mshangao. Kitu ambacho baba alikuwa anajaribu kuzungumza ni kwamba anaposema kwamba Lakini ukiweza neno lolote. Maana yake ni kwamba na yeye pia hana uhakika kwamba Yesu anao uwezo wa kumsaidia mtoto wake. Kwa kitu ambacho anamwambia lakini ukiweza, maana yake ni kitu ambacho amekiweka ni probability. Kama ukiweza, kama ukiweza utusaidie, uturumie na kutusaidia. Maana yake ni kwamba siamini sana kama unaweza ukanisaidia, lakini kama ukiweza tusaidie, lakini pia uturumie. Yesu anamwambia Baba, ukiweza. Na jambo ambalo Yesu anajibu, anajibu kwa mshangao. Na kujibu kwake kwa mshangao ni kwamba anajaribu kumwambia Baba, hapa sio tu kwamba ukiweza, lakini anampa tafsiri, anamwambia kwamba yote yawezekana kwake aminie. Hasa angalia kitu ambacho baba huyo anajibu. Anasema kwamba ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Maana ule mpaka ambao huyu baba alikuwa nao kwa Kristo anajaribu kuondoa, na anasema kwamba hata kama kuna huo mpaka, sasa ninaamini, na kama itatokea kwamba kuna shida kutokuamini, nisaidie katika kutokuamini kwangu. Ukinisaidia katika kutokuamini kwangu, basi naamini kabisa nitauona wokovu wako. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia kwamba tafsiri ya kumwekea Mungu mipaka kwenye baadhi ya mambo ni kumwambia Mungu kwamba sina imani katika jambo hili. Kwa huyu baba alipogundua kwamba imani yake ni dhaifu, imani yake iko chini, akamwambia Yesu, najua kabisa kwamba imani yangu itakuwa uzio. Kwa sababu Yesu, moja jambo ambalo alimwambia kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Kwa kitu ambacho nakipenda kwa huyu baba, alipojaribu kutazama imani yake akagundua kabisa inawezekana kiwango cha imani nilicho nacho kisitoshe kuleta majibu kwa mwanangu. Sasa Yesu, moja kitu ambacho anamwambia kwamba Yesu, mimi naamini, lakini kama itaonekana kiwango cha imani nilicho nacho hakitoshi kuweza kukidhi, kuweza kusaidiwa juu ya jambo hili, nisaidie katika kutokuamini kwangu, lakini niweze kuona msaada wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moja kitu cha muhimu na cha msingi, mtumishi wa Mungu, unapozidi kumjua Mungu, jambo la kwanza nilikwambia kwamba imani yako, kiwango cha imani yako kwa Mungu kinazidi kuwa thabiti. Huyu baba laiti angeujua uwezo wa Yesu, asingekuwa na maswali, angembeba mtoto, angefika kwa Yesu akasema, Bwana, wanafunzi wako nimemleta mwanangu amponye, hawakumponya. Lakini nakujua wewe Yesu unao uwezo wa kuponya. Kwa sababu unao uwezo wa kuponya, ninaomba saidie, unihurumie, mwanangu awe mzima. Kuna kiwango cha imani ambacho ukiondoka nacho ukienda kwa Kristo, haijalishi jambo ulionao ni kubwa kiasi gani, maadamu tu hujamwekea Mungu mpaka. Na kitu pekee ambacho kinamwekea Mungu mipaka ni imani peke yake, inao uwezo wa kumwekea Mungu mpaka. Na imani ikishaweka mpaka, ujue kabisa kwamba wenye haki tunaishi kwa imani, na tujapo sita sita hatutakuwa tunamfurahisha Mungu. Kwenye kitabu kile cha Yakobo ile sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 5 na kuendelea, la maandiko yanasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu kama huyo. Kwa unaweza kwenda kwa Kristo, wewe ni mgonjwa, unatamani kuona Mungu akuponye, lakini maandiko yanasema kwamba unapoenda mbele za Kristo, moja kitu cha msingi na cha muhimu, hakikisha imani yako ni thabiti mbele za Mungu, kwamba Mungu anao uwezo wa kuniponya, kwamba Mungu anao uwezo wa kunitoa katika changamoto nilionayo, kwamba Mungu anao uwezo wa kunisaidia mahali ambapo ninahitaji msaada. Kwa nini unahitaji kuwa na imani? Imani inapopata shida tu unachora mpaka kwamba katika hili Mungu kwa kweli sina uhakika kama unao uwezo wa kunisaidia. Ndio maana basi, kwa nini Paulo alikuwa anazungumza na Waefeso? Waefeso 1 kuanzia mstari wa 17 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima Na ufahamu katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua, mpate kujua uweza, mpate kujua ubora, mpate kujua ukuu. Vitu vyote ambavyo alikuwa anavizungumza Paulo, alikuwa anatamani hao watu waweze kumjua Mungu ambaye wamemwamini, ili hata katikati ya mambo magumu anayoyapitia bado wasiwe na shaka. Na ndio maana hata katikati ya dhiki, kanisa la kwanza lilimtumikia Mungu. Kwa nini alikuwa na shida? Ni kwa sababu walimjua sana Yesu wanayemtumikia, Yesu waliyemwamini. Swali langu katikati ya juma hili ninakuuliza, je, unamfahamuje Yesu uliyemwamini? Unamfahamuje? Inawezekana una Yesu moyoni, lakini swali ni kwamba unamfahamuje huyu Yesu ambaye umemwamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kufeli kumjua Yesu ambaye umemwamini, kuna mahali hautaweza kuvuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu we mwenyewe binafsi kwa kiwango chako cha ufahamu, kuna mahali utajiwekea mipaka. Utajua kuna mambo Mungu anaweza kuyafanya na utajua kuna mambo mengine Mungu hawezi kuyafanya. Yote yanawezekana kwake aminie. Kama yote yanawezekana kwake aminie, ni wapi ambao kanisa tunakwama? Kwa hiyo utagundua ni kwamba kuna mahali bado hatujamjua Mungu. Na maandiko yako wazi kabisa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kweli Yesu naye, lakini kuna mahali unakwama. Kwa nini? Maarifa hauna. Na tafsiri ya maarifa yanapokuja kwako ni kukusaidia kuweza kumjua sana Mungu uliyemwamini, Yesu uliyempokea ndani yako. Umeokoka, haijatosha bado. Weka bidii katika kumjua Yesu ambaye umempokea, ambaye yuko ndani yako. Weka bidii kumjua zaidi ili uweze kufungua malango mengine ambayo bado hayajafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sehemu ya pili ambayo natamani nizungumze na wewe ni kwa habari ya watu ambao walimjua Mungu na hao watu wakaweza kutegemea msaada wa Mungu na Mungu akajidhihirisha kwao. Watu ambao walimjua Mungu na hao watu wakaweza kumtegemea Mungu pasipo kumwekea Mungu mipaka, na hakika walimuona Mungu akifanya mambo makuu katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza natamani tutazame kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Danieli sura ya 3. Ukipata muda unaweza ukasoma mistari yote kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 30. Lakini natamani nizungumze mambo machache kwa hii ambayo ni kusomee. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 tunakutana na habari ya Nebukadreza alipokuwa amesimamisha sanamu ya dhahabu. Na aliposimamisha sanamu ya dhahabu, maandiko anasema kwamba akaweka sheria kwamba watu wote wanatakiwa kuiabudu sanamu ambayo amesimamisha. Na katikati ya Babeli kipindi hicho, maandiko anasema kwamba baadhi ya wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa utumwani kwenye nchi ya Babeli. Na kitu gani ambacho kinatokea ni kwamba Nebukadreza aliposimamisha sanamu yake ili watu waweze kuiabudu na kuisujudia, maandiko anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao kutoka ndani ya mioyo yao waliweka agano kwamba, au waliweka kupatano kwamba hawataweza kuanguka na kuiabudu sanamu ambayo Nebukadreza kaisimamisha. Na walipokuwa wamekataa kuiabudu sanamu, maandiko yanasema kwamba baadhi ya watu wakatoka wakaenda kwa mfalme, wakamweleza juu ya watu ambao wamekataa kuiabudu sanamu. Wanaposikia sauti za ngoma, zomari, santuri na kila aina ya ngoma ambazo zinalia, maandiko yanasema hao watu walikataa. Na walipokuwa wamekataa, maandiko yanasema kwamba mfalme akawaita hao watu Shadrach, Meshach na Abednego, akazungumza nao kwa habari wao kukataa kuiabudu sanamu, lakini pia alitamani kujua sana utayari wao kuiabudu sanamu watakaposikia tena ngoma, filimbi, zeze na vitu vingine vyote vilivyolia, ili kuweza kualika watu kwenda kuiabudu ile sanamu. Na ule mstari wa 16 hadi wa 18, Danieli ile 3, ule mstari wa 16 hadi wa 18. Baada ya mazungumzo marefu, maandiko yanasema hivi. Nianzie ule mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia sanamu, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ni swali ambalo Nebukadreza anauliza, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Mstari wa 16, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ewe mfalme, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Sikiliza majibu ya watu, wanasema hivi, kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza. Hiyo lugha, Mungu wetu tunayemtumikia, hawa jamaa wameshamjua Mungu wao, aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Mstari wa 18, bali kama sivyo, wanasema hata kama asipotuokoa, kwa lugha nyepesi, bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 29b, maandiko yanasema hivi, mstari wa 29b, maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Sasa kuna mambo machache ambayo natamani nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu asubuhi hii ya leo. Katika habari ambayo tumeisoma, hawa jamaa baada ya kuwa wameambiwa kwamba waanguke kuisujudia sanamu, moja kitu ambacho hawa jamaa walisema kabisa kwamba sisi hatuko tayari wakati wowote, kwa sababu walipoenda kwa mfalme mmoja, mfalme kitu alichowaambia, aliwaambia kwamba mkiwa tayari wakati mwingine. Maana yake walitamani waingie patano, mfalme, kama mtakuwa tayari mniambie, ili mtakaposikia ngoma wakati mwingine mniambie kama mtakuwa tayari kuanguka na kusujudia. Alafu hawa jamaa wakasema hivi, mfalme, hakutakuwa na haja ya kukujibu katika neno hili baadaye. Msimamo wetu hata sasa ni kwamba hata hiyo baadaye ambayo wewe unaifikiria, sisi hatutakuwa tayari kuiabudu miungu yako. Nebukadreza akaghadhibika na akasema kwamba anyway, haina shida kwa kuwa mmekataa, basi sheria ni ile ile kwamba kwa sababu tulikuwa tumeweka amri ya kwamba yeyote ambaye hataanguka na kusujudia sanamu adhabu yake ni kutupwa katika tanuru la moto. Maandiko yanasema basi mtatupwa katika tanuru la moto. Wakasema mfalme, usipate shida, Mungu tunayemtumikia tunajua kabisa kwamba anao uwezo wa kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Anao uwezo wa kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Na kama asipotuokoa, kwa sababu yeye bado ni Mungu, ujue kabisa kwamba sisi hatutaanguka kuisujudia sanamu uliyosimamisha. Sasa utajaribu kuona majibu ambayo jamaa wanatoa. Una ujasiri kiasi gani cha kuweza kuyahatarisha maisha yako kwa sababu ya kiwango chako cha kumjua Mungu? Unajua wakati mwingine watu hatuko tayari kusacrifice maisha yetu kwa Mungu tunayemtumikia kwa sababu hatujamjua. Na kwa sababu Mungu hatujamjua tunayemtumikia, watu hawako tayari kufa kwa ajili ya Injili. Kwa nini? Kwa sababu hawajamjua Mungu anayemtumikia. Na kutomjua Mungu unayemtumikia vizuri ni tafsiri dhahiri kabisa kwamba bado hauna uhakika na Mungu unayemtumikia kwamba kweli ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri tunavyozidi kumjua Mungu, tunaendelea kupata uhakika kwamba hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo zaidi ya Mungu tunayemtumikia. Na ndio maana tunakuwa emphasized sana kumfahamu Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu kadiri tunavyozidi kumfahamu Mungu ndivyo tunavyozidi kumjua zaidi, lakini ndivyo tunavyozidi kujenga imani ya ushirika na Mungu, na ndivyo tunavyozidi kujenga ujasiri wa kuweza kusimama na Mungu mahali popote pale. Kitendo cha kushindwa kumjua Mungu, kuna maeneo ukifika hautakuwa na uhakika kwamba Mungu atatembea pamoja na wewe kwenye hilo eneo. Kuna wengine walisitishwa tu kuacha kazi kwa sababu tu amekataa kupokea rushwa, akaogopa, akajua kabisa kwamba inawezekana nisipate kazi nyingine, akapokea rushwa. Kwa anakubali kupokea rushwa, agombani na Mungu Ili atengeneze salama katikati ya watu. Kuna wengine tumefanya vitu vya kidhalimu mahali ambako tupo, kwenye familia, wengine kwenye ndoa, wengine kwenye ofisi za watu, tumefanya vitu vya ajabu. Wengine viongozi wa serikali wameokoka, lakini kwa sababu kuna kundi kubwa la watu ambao wanafanya udhalimu, akaogopa kutoacha kufanya udhalimu kwa sababu watu wengi watamuonaje, akagombana na Mungu ambaye amemweka kwenye position. Nini ambacho natamani nikwambie, unafanya hayo mambo yote ni kwa sababu haujamjua vizuri Mungu unayemtumikia. Mungu unayemtumikia leo unaweza kuonekana huko chini, baada ya masaa mawili ukawa juu. Mungu unayemtumikia leo unawezekana ukawa upo juu, baada ya dakika moja ukajikuta huko chini. Mungu unayemtumikia leo unaweza kuwa tajiri una kila kitu, kesho ukaamka maskini hauna kitu. Ni kanuni ya Mungu unayemtumikia. Ukimjua Mungu unayemtumikia, hautakubali kuwa chini kwa sababu ya watu ambao wanatamani ufanye udhalimu mahali fulani ili waendelee kuweka juu. Utakubali kuachilia nafasi ukijua kabisa kwamba hata kama nitapoteza hii nafasi, lakini kwa sababu ninamjua Mungu ninayemtumikia, kesho tena Mungu anao uwezo wa kuniweka juu. Maandiko yananiambia kwamba hawa jamaa walipotupwa kwenye tanuru la moto, moja kitu maandiko yananiambia kwamba mfalme aliposogelea katikati karibu na tanuri, alipotazama ndani, anasema kwamba sioni tena watu watatu, ninaona watu wanne, na mtu ninayemuona wanne katikati yao ni mfano wa mwana wa miungu. Alafu anasema kwamba lakini pia wale watu ambao nimewatupa katikati ya tanuru la moto, ninawaona wakitembea ndani ya tanuri na moto hauna madhara kwao. Akakaribia ndani ya tanuri, karibu na tanuri, akasema, "Hey, Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, njoo nje." Walipotoka, anasema kwa kweli ninaweka amri katikati ya Babeli nzima, mtu yeyote atakayeenda kinyume na Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, nyumba yake itafanywa jaa wakati huo huo, kwa maana sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii. Kitendo cha yeye kusema kwamba sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii, Nebukadneza alikuwa na mipaka ya miungu. Alijua kabisa kwamba iko miungu ambayo watu wanaiendea ili watu waweze kupata misaada na watu wanasaidiwa. Na kuna baadhi ya mambo alijua kabisa kwamba kuna miungu ipo ambayo watu wakienda, kuna baadhi ya mambo haiwezi kaokoa. Na alijua kabisa kwamba hakuna Mungu yeyote chini ya jua anayeweza kuokoa watu na tanuru la moto. Lakini kwa sababu kuna watu walikuwa wanamjua Mungu, wakasema mfano unaweza tanuru la moto tukatoka kama jinsi tulivyoingia, hatuna dhara lolote. Walipoingia na kutoka, anasema kwamba sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii, sijawahi. Ni kweli kuna miungu ipo, na mimi pia nina miungu, lakini huyu Mungu kuna kiwango chake cha kuokoa alichonacho. Kuna watu walikubali kuyaweka maisha yao rehani ili Mungu aweze kutambulikana, na ni kwa sababu walimjua Mungu anayemtumikia. Na mimi natamani nikwambie mtumishi wa Mungu, unapotaka Yesu wako ajulikane, unapotaka Mungu wako ajulikane, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye biashara yako, iwe ofisini kwako, jambo la kwanza la muhimu, mjue sana Mungu unayemtumikia, mfahamu sana Mungu unayemtumikia, ili katikati ya changamoto, watu wanapoona wanapita katikati ya changamoto, wanapotazama vizuri ndani ya changamoto zako, waone kabisa kwamba ni kweli yupo kwenye changamoto, lakini ndani ya huyu mtu Mungu yupo, Mungu anaishi. Watakapoona hivyo, watataka kuuliza kwa habari ya Mungu ambaye unamtumikia, kwa habari ya Mungu anayekuvusha katikati ya changamoto. Ni kwa sababu umemjua Mungu ambaye unamtumikia. Ninakuadvise kwamba umjue sana Mungu ambaye umemwamini, mjue sana Yesu unayemwamini. Wanafunzi wapo na Yesu kwenye mashua, anapoamka na kukemea bahari na upepo, bahari inapotulia, upepo unapotulia, wanamaka, wanashangaa, wanaulizana wenyewe, ni nani huyu basi hata upepo na bahari za mtii? Ni kweli Yesu tunaye kila siku, tumetoka kwenye huduma, amefanya miujiza mingi, lakini katika jambo hili hatukujamjua namna hii. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na Yesu lakini hawakumjua kimapana. Kwenye Mathayo anasema kwamba wakamwamsha, wakasema Bwana tuokoe. Walijua kabisa kwamba Yesu anaweza kuokoa, lakini hawakutegemea kiwango cha wokovu ambao Yesu aliuonyesha katikati yao. Hebu mjue Yesu Ambaye umemwamini. Hebu mjue Yesu vizuri ambaye umembeba ndani yako. Kuna baadhi ya mambo hautakuwa na shaka. Kuna baadhi ya maeneo hautakuwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu umejua kabisa kwamba Mungu uliye naye ni Mungu mkuu, hana mfano wake, hana wa kulinganishwa na yeye, ana uwezo wa kufanya jambo wakati wowote ule. Haijalishi ufinyu wa muda ulionao, lakini ukimjua Mungu wako utakuwa na ujasiri. Hata kama una dakika moja, utakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu na dakika moja, lakini najua kabisa kwamba wewe unao uwezo wa kubadilisha mambo, kwa sababu Mungu tuliye naye hafungwi na muda, hafungwi na majira, hafungwi na wakati. Wakati wowote unapoenda mbele za Mungu, haijalishi watu wamekwambia tunakupa dakika moja, lakini nenda mbele za Bwana, mweleze Bwana hitaji lako, usimwekee Mungu mipaka, kwa sababu Mungu ambaye unaye ndani yako ni mkuu, anao uwezo wa kubadilisha mambo wakati wowote ule usiofikiria, wakati wowote ule usiodhani. Nenda mbele za Bwana, mweleze Bwana ni nini ambacho unakihitaji. Hawa jamaa wanatoka kwa mfalme, wameshashikwa mikononi, wanaenda kwenye tanuru la moto moja kwa moja. Wao hawakuomba, lakini walichojua kabisa kwamba Mungu tunayemtumikia anao uwezo wa kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Kwa wanatoka nje, wanapitiza kwenye tanuri, wanaingia kwenye tanuri, wanatoka kama jinsi walivyoingia. Kwa nini? Kwa sababu imani kwanza ilikuwa kubwa. Kitabu cha Waebrania ile sura 11, maandiko yanasema kwamba kwa imani watu waliweza kuizima mishale ya moto. Kwa imani watu waliweza kuyazima makali ya moto. Kwa jamaa wanaingia kwenye moto, wana imani kabisa kwamba Mungu tunayeingia naye anaye uwezo wa kutulinda na makali ya moto huu, tukatoka tukiwa tuko salama. Kumjua kwako Kristo kunatengeneza kiwango thabiti cha imani ndani yako. Kwa nini maandiko yanasema kwamba kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani? Na ili uweze kuishi kwa imani kwenye kila jambo, kwenye kila eneo, mjue sana Mungu ambaye umembeba ndani yako. Mjue sana Yesu Kristo ambaye umemwamini. Kuokoka haitoshi bado, unahitaji kumjua sana Yesu ambaye umempokea. Na ndio maana maandiko yanasema kama watoto wachanga na wanyonyao, yatamanini maziwa ya akili yaliyogoshiwa, yasiyogoshiwa, ili muweze kukulia wokovu. Kuna hatua ya kukua katika kumjua sana Yesu ambaye umemwamini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mjue sana Yesu ambaye umemwamini. Mjue sana. Kumjua kwako Yesu ambaye umemwamini, hautaweza kumwekea mipaka, hautaweza kuwa na wasiwasi, hautaweza kuishi kama mtu ambaye hauna matumaini ya kesho yako. Utaishi kama mtu ambaye unajua wapi unaenda, hata kama unapita kwenye changamoto. Na kumjua Yesu haina maana kwamba utapita kwenye changamoto. Tunaona watu wengi sana ambao walikuwa na Mungu wamepita kwenye changamoto, lakini changamoto zao leo ni ushuhuda kwetu. Tunasema kwamba Ibrahim alikaa akapewa mtoto wa pekee. Tunazungumza kwa habari ya kina Musa, wamefika bahari ya Shamu, bahari ikagawanyika. Tunazungumza kwa habari ya kina Paulo, mambo mengi ambayo Mungu amefanya. Walimjua Mungu ambaye wanamtumikia. Katikati ya changamoto ambazo walikutana nazo, walipovuka ikawa ushuhuda. Utapita katikati ya changamoto, utakapovuka hapo itabakia kuwa ushuhuda. Kwa nini haukuangamia? Kwa sababu ulimjua Mungu ambaye unamtumikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku ya kesho tena, Mungu wa mbinguni akubariki. Tumshukuru Mungu. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu mkuu sana, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Asubuhi njema na ya baraka Mungu umetupa. Nasi Mungu tunaomba katika mambo yote ambayo umetukirimia, utupe Bwana ya kuendelea kukaa magotini pako, kukujua zaidi na zaidi ya Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kwenye kitabu cha Mathayo maandiko yanasema kwamba mjitie nira yangu mjifunze kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba neema yako kwa ajili ya kila mmoja mmoja katikati ya asubuhi ya leo, e Bwana, atakayepata nafasi ya kufuatilia ibada hii, na wote ambao tumeungana nao kwa njia ya mtandao, na wote ambao wameingia kwenye malango haya Bwana, ninaombea neema yako ya asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu tukujue wewe, ya kwamba Mungu tukufahamu wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utusaidie Bwana Yesu mahali ambako tumeweka mipaka kwa sababu ya kutokujua kwetu, e Bwana Mungu, tunaomba uturehemu zaidi sana Bwana, tunaomba utupe neema kujua kwenye maeneo ambayo bado Wasiwasi, tukujue zaidi ya Bwana, tukufahamu zaidi ya Bwana. Wanafunzi walihitaji msaada, lakini ulipotoa msaada katikati ya bahari Bwana, wakashangaa, wakaanza kuulizana tena, ni nani huyu hata pepo na bahari za mtii? Mungu, katika jina la Yesu Kristo, yako mambo ambayo ukifanya watu watashangaa, watu wataendelea kuuliza, Yesu ambaye tumebeba ni wa namna gani? Mungu tusaidie Bwana, tukujue wewe Bwana, ili tuwe na ujasiri wa kumfunua Kristo katikati ya maeneo mbalimbali. Bwana Mungu umetuweka kwa jina la Yesu Kristo. Inaomba neema yako Bwana, tukujue katikati ya biashara zetu, tukujue katikati ya ndoa zetu, tukujue katikati ya mahusiano, tukujue katikati ya huduma, tukujue katikati ya uchumi, tukujue katikati ya watoto, tukujue katikati ya ofisi zetu, tukujue katikati ya taifa la Tanzania. Bwana Yesu, tukujue kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi, nguvu zako Bwana ziwe pamoja nasi, usituache, usitupungukie Bwana. Tupe neema Bwana, achilia kiu ndani yetu ya kutafuta uso wako kila wakati na kila majira. Achilia kiu ndani yetu ya kuomba, achilia kiu ndani yetu ya kusoma neno, achilia kiu ndani yetu ya kujifunza e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Warumi 12 ukasema kwamba lakini watu hawa ni watu wenye bidii sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Inaomba neema yako e Bwana, utupe neema ya kuaccess maarifa sahihi yanayokufunua ndani yetu, maarifa sahihi anatupa kukujua wewe Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Unaposoma maandiko, Roho Mtakatifu utusaidie tumjue Kristo. Unapokuwa kwenye ibada, Roho Mtakatifu utusaidie tumjue Kristo. Unapokuwa katika magonjwa, Roho Mtakatifu utusaidie bado tumjue Kristo, katika jina la Yesu. Katikati ya changamoto, Roho Mtakatifu utusaidie tumjue Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya kila moja moja, asante Bwana kwa ajili ya kila moja moja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inaomba e Bwana kwa ajili ya wagonjwa wako, wagonjwa ambao wamekaa kwenye magonjwa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Kama ni mgonjwa, shika mahali panapouma, mahali popote pale ulipo, kamata mahali panapouma. Nataka niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inaomba e Bwana, inaomba e Bwana kwa ajili ya ugonjwa uliokaa ndani yake kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana Bwana imefika wakati amekata tamaa, haoni tena tumaini la kwamba Mungu anaweza akapona, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nauliza rehema zako, nauliza rehema zako juu ya mama huyu Bwana, juu ya kijana huyu, katika jina la Yesu, juu ya baba huyu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mrehemu, Mungu mrehemu, Mungu mrehemu, Mungu mrehemu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo natamka neema ya uponyaji, neema ya uponyaji mahali popote ulipo, neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Ukiwa njiani, katika jina la Yesu Kristo, ugonjwa sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Achia mwili wa mama huyo, achia mwili wa baba huyo, achia mwili wa kijana huyo, achia mwili wa mtoto huyo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mapepo mleta magonjwa ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Naita damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, iliyobeba uzima, iliyobeba uhai, iliyobeba uzima, iliyobeba uhai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nasema kila aina ya ugonjwa, kansa, kwa jina la Yesu, achia mwili wa mama huyo, achia mwili wa mama huyo. Pressure, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia mwili wa mama huyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kile na udhaifu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe huru kuanzia sasa, uwe huru kuanzia sasa. Maumivu ya kila aina, kifua, kichwa, miguu, mgongo, kwa jina la Yesu.
Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana iwe juu yake, neema yako Bwana iwe juu yao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natamka uzima wa afya ya mwili na mifupa na roho zao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kushukuru, amen.